Salamu alaikum jamani, vipi hali zenu, wazima, mnaendeleaje? Nachukua fursa hii kuzungumza. Juzi nilitumiwa klipu kuwa sijui, mi simjui nani yule, lakini aliwaita wale vijana Forodhani akakaa nao akawakanya, lakini naona mimi hajawakanya. Maanake wangekanywa wangekiwa na vipengele ambavyo hivyo mtu akivikiuka atachukuliwa sheria hii 1, 2, 3. Washafahamishwa vijana Forodhani, msimtanie Mau, msimchokoze Mau. Japo yule ambaye alikuwa akizungumza alikuwa upande wao. Alikuwa upande wao. Maanake nimeonekana kama mimi wale vijana ndo ninawachokoza, hali ya kuwa wao ndo wananichokoza, mimi ndo ninawajibu. Mimi siwezi kumfuata mtu tu moja kwa moja nikaenda nikamchokoze, hata kama chizi sina akili vizuri, sawa, nakubaliana na hii hali yangu, ndo Mungu alivyonijalia. Lakini mtu ambaye atanitukana, atanichokoza, atanizungumza, sitomwacha salama. Tumeelewana? Nimekatwa mashikio, sikukatwa mdomo, sikukatwa ulimi, sijauliwa, bado nazungumza na hema. Tumeelewana? Wanamaliza kufahamishwa tu, wanatoka nchi ya ile jengo, sijui yule kijana sijui anajiita Cheda anaanza kuzungumza, Mau ndio tushafunguliwa tarehe 31, maanake kama vile wanapewa power. Labda nikwambie Cheda, wewe si mtoto wa mjini, umeelewa? Hao watoto vijana wa Forodhani wenyewe, ile Forodhani pale hawana nafasi wa kukaa wakaenjoy. Forodhani ilikuwa zamani, sio sasa hivi kila muhuni anaenda kule, kila balaa linafanyika kule. Forodhani ilikuwa zamani, unakwenda unaenjoy, una relax, unaondoka zako na mpenzi wako, ama kwa mwanafamilia, ama na ndugu, ama na rafiki, unakwenda unaenjoy. Leo wala huwezi kuenjoy kwa mambo yanayotendeka kule. Tumeelewana? Kwa hiyo msijifanye kuwa nyinyi ni vijana wa Forodhani hali ya kuwa nyinyi. Kwa hiyo wasijifanye kuwa wao ni vijana wa Forodhani hali ya kuwa si vijana wa Forodhani. Kama huyo Cheda kwa wapi Amani, sijui kule wapi wanaita wapi hapa kibanda maiti ndio anapokaa maeneo ya kule Amani Amani. Kule Forodhani anakwenda tu kwa hizo shughuli ambazo wamezivumbua wao wenyewe basi za makachu. Wasijidai kuwa wao ndo vijana wa Forodhani. Sio vijana wa Forodhani. Vijana wa Forodhani tunawajua. Sisi watoto wa mjini tumezaliwa mjini na vijana wa mjini wote tunawajua. Hao waliozaliwa Forodhani tunawajua. Wasijifanye wao ndo kuwa vijana wa Forodhani. Huyu alokaa akazungumza akawafahamisha, oh, Mau msimchokoze, hataki kuchokozeni, nyamazeni kimya. Wameanza wao sasa. Wameanza wao. Oh, Mau ndo tushafunguliwa, mimi nanihusu nani Forodhani? Ndio mshafunguliwa, mimi nanihusu nani? Muniache na maisha yangu, mudili na maisha yenu. Kama mimi nilikuwa chukizo kwenu huko Zanzibar, nimeondoka. Kitu kikikuondokea kama ulikuwa unakichukia, achana nacho, ndio kishaondoka. Wewe unakitakia nini ama kinakuhusu na nini? Mbona mwishi kunifanya kama mati kila wakati niko kwenye vinywa vyenu, mnataka nini? Mimi siogopi lolote, labda nikwambieni. Kama nyinyi mnakaa mnajiona ndio mko chini ya viongozi, hao viongozi tumewachagua sisi. Umenifahamu? Na katika hao watu waliowachagua hao viongozi na mimi nimo, maana nimeenda kutia kura. Tumeelewana eh? 2020 nimeenda kutia kura. Kwa hiyo hao viongozi mnaowategemea wetu sote. Tumeelewana? Japo kwa nyinyi ndo wanakusikilizeni, sisi wengine hatuna nguvu ya kusikilizwa, hatuna nguvu ya kusema, lakini mimi nasema Cheda, umeanza kunichokonoa. Unatoka tu kwenye kikao, Mau ndo tushafunguliwa, mimi inanihusu na nini? Mimi si mshamba eh? Umeelewa? Nimezaliwa mjini, nimezaliwa Raha Leo ndo kwetu. Tumeelewana eh? Nimezaliwa mjini mimi na mambo yangu ya kimchini mjini, mimi si mshamba wa Forodhani. Tumeelewana? Sijui kama washamba washamba ni nyinyi, mkiwa mmefunguliwa, ikiwa mmefungiwa. Hao viongozi wenu waliokufahamisheni hawajakujua kufahamisheni. Mimi sasa ndo nataka niwafahamishe. Walikuwa wanakufahamisheni, wakuwekeeni na vikwazo au na vipengele. Mkikiuka vipengele hivi, hatua za kisheria mtu awajibike, kwa sababu hili jambo litakuwa linaendelea. Mimi mtu akinichokonoa simuachi, akinizungumza vibaya simuachi. Yaani kuzungumza na wao vijana Forodhani sasa mimi sitaki, waniache na maisha yangu, waniache. Waniache. Kwani wanasaidia nini? Kama mimi ni chukizo kwao, nimeshaondoka na miezi 6 sasa Zanzibar sijaigusa, na nimeshaondoka huku nilipokaa, waniache niishi kwa amani. Hiyo miezi 6 kimya, hawajasikia kugombana na watu, kimya, nimenyamaza. Lakini wakiongea na mimi nitaongea, japo kama wao wataniona mimi mbaya, lakini mimi nasubiri tu hiyo nafasi, mtu anizungumze na mimi nitajibu. Alafu lolote litakalokuwa mimi nishajisabilia.
Nishajisabilia. Si ndio mnavyotaka? Nitumie watu wasiojulikana. Alafu siku ya pili watu si kama hawajulikani, wanajulikana. Siku ya pili tena kapigwa na watu wasiojulikana, kakatwa mashikio, kafa, tunawajua. Tumeelewana? Kwa hiyo wacha waendelee kunichokonoa. Waache hao vijana Forodhani waendelee kunichokoza, nitawajibu. Hao viongozi wao waliowapa darasa juzi wa wasinizungumze, wameanza kunizungumza siku ile ile. Sasa wakati wanaendelea kunizungumza na mimi nitawazungumza tena, nitawachamba, nitawatukana haswa. Alafu kama mbwai na iwe mbwai. Mtu hata ukiwanyamazia hawasikii, hawawezi kuishi bila kunitaja mimi, hawawezi. Hicho kitu hawawezi na hakiwezekani. Wakae wasinizungumze mimi, haiwezekani. Kwa sababu wale ni watoto wa mitandao, wanatumia TikTok na TikTok wanatafuta followers, sijui ndo gift, sijui wanatafuta kitu gani. Lazima wanizungumze, lazima hiyo, kama kufa na binadamu lazima wanizungumze. Bado anachokonoa mimi, sitaki. Sitaki. Kama msenge siko peke yangu, tuko tele. Tukiamua kutajana hapa aibu. Sitaki. Kama mabasha ndo wamejaa. Kuna watu wanaishi kila design ya maisha mtu ambaye akajichagulia yeye mwenyewe. Wameniona mimi tu, kwa nini kila siku wanizungumze mimi tu? Kwa nini? Mimi nataka nijue sababu. Kwa nini kila siku wananizungumza mimi? Kwa nini? Sitaki. Kama mtu anajua kuzungumza kitu, sitaki, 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 sitaki. Maana hata nikisema nichukue hatua niende mahakamani nikafungulie kesi bure. Kwa sababu wao wanatumia nguvu ya viongozi. Hata nikisema niende polisi bure. Wazee wangu sio washakwenda. Wazee wangu wamekwenda kumpeleka yule Muhammad Kijogo. Wameshindwa. Hakuna lililofanyika. Kwa sababu wanajua hili jambo likifika mahakamani viongozi watapiga kelele, itakuwaje vile. Umenielewa? Kwa sisi hatuna sauti ya kuzungumza. Hatuna sauti ya kuzungumza. Lakini hapa hapa kwenye mitandao tutazungumza kuhusiana na vijana Forodhani. Waachane na maisha yangu, waachane na mimi. Kama mimi kero yao nishaondoka. Kitu kikiwa kwenye kinakukera ndani ya mwili kikiondoka hakikukeri tena. Waniache na mimi daima dawama nitakuwa Mzanzibari, nitakuwa Mtanzania. Mimi. Tumeelewana eh? Daima dawama mimi ni Mzanzibari, ni Mtanzania. Nimemaliza. Sitaki kufuatiliwa maisha yangu. Kila mtu adili na maisha yake. Vijana Forodhani, mkinichokonoa kina Cheda na wenzio, ukinichokonoa nitamalizana na nyie, siogopi lolote. Nikipigwa poa, nikifanywa vya kufanywa sawa, lolote litakalonitokezea nishalikubali. Lakini hamtonizungumza vibaya eti nikanyamaza kimya, sio mimi. Sio mimi, labda niwe sijazaliwa mjini. Labda niwe nimezaliwa shamba, lakini wakati nimezaliwa mjini nitakwenda vile vile kimjini mjini. Haki kwa wote, sio kwa mmoja wala si kwa wawili. Kwa hawa wanadili na viongozi. Mzanzibari eti anavaa pete, Mzanzibari kasuka rasta, Mzanzibari nakwambia ana mambo yale ya kiajabu ajabu, ndo Mzanzibari. Asili ya Mzanzibari iko hivyo. Au viongozi waliokaa na nyinyi walikuwa wakufundisheni namna Mzanzibari alivyo na vipi waishi na watu. Huyu mtu tabia yake hii aishi naye vipi? Ndivyo walivyokuwa wanatakiwa kufundisheni. Mimi kama nanena tabia yangu hii, waniache na tabia yangu, na wao wana tabia za kwao. Kila mtu ana yake, waniache. Mimi wasinitafute, sitaki. Sitaki, nasema tena vijana Forodhani, sitaki. Sitaki, lakini wakati mnataka na mimi nataka. Vile vile. Lolote litakalokuwa naliwe fisabilillah, chaisabilia. Kama nitauliwa poti la bondeni, atakayeniua naye pia atakufa, habaki. Sote tunakufa, tunakwenda huko huko. Nimechoka. Nimechoka, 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 nimechoka kuzungumza na hawa vijana, nimechoka. Maana sijui wanataka nini. Sijui ndo wanataka followers, sijui wanataka kiki, sijui wanataka sijui. Sikijua wanachokitaka. Maana kama kitu wewe kero kwako, ushaondoka, tena kinachowakera kitu gani? Niko mbali na wao mimi, niko mbali na wao, sipo sasa huko Zanzibar, sipo, nina miezi 6. Mimi kwetu kuna mgonjwa nashindwa kuja. Nashindwa kuja kuikanyaga Zanzibar, nashindwa kwa sababu nahisi kuna watu wananichukia. Nikifika hapo tena nitaanza kutumishiwa hao watu wasiojulikana, nipigwe. Mimi wazee wangu wanaumia yanonikuta. Mmenielewa? Ndio maana sasa hivi nimetafuta sehemu chimbo, nimejichimbia. Sitaki bugudha na mtu. Sitaki kumkera mtu, sitaki kukerwa. Kwa hiyo vijana Forodhani, na nyie viongozi ambao mnashughulikia hao vijana Forodhani, semeni na vijana wenu. Bado hamjasema nao, hamjawapangia sasa ile mikakati ya kuwa wao ni Wazanzibari waishi Kizanzibari. Hamjawapangia. Mmezungumza nao tu pale yashakwisha basi. Lakini bado wanachokonoa.
Ikiwa mmefunguliwa Forodhani, ikiwa mmefungiwa, hainihusu. Mudili na maisha yenu, muniache na maisha yangu. Kutiwa midomoni kila wakati sitaki. Nimenyamaza siku nyingi, sasa hivi ninawajibu. Tumeelewana? Cheda sasa hivi ninakujibu. Na mwingine atakayeendelea kuzungumza nitamjibu. Na hao viongozi wenu ambao wamekaa bado hawajakufahamisheni. Manake kama akikaa na nyinyi wakakufahamisheni, wangekuwekeni na vikwazo. Mtu akikiuka vikwazo hivi, kavunja sheria, tunamchukulia hatua hii. Manake mnatoka kwenye vikao mnaanza kunichokonoa. Nimekufanyeni nini? Nimemchokoza mtu? Hizo video natumiwa kila siku, kuna mtu ndo mjibu. Mnavyotaka rafiki zangu, nataka. Japo ninaomba mama anatukana na mimi natukanwa vile vile. Kwa hiyo tunatukanana. Sheria itatukumba kwa sote. Ukinianza nitakumaliza. Siogopi lolote. Kama kupigwa nishapigwa sana, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Tena kwa kutengenezewa skendo tu zilokuwa hata si zangu, ndio hazinihusu, sizijui mwanzo wala mwisho. Natengenezewa jambo, hawa watu viongozi hawa hawanipendi, tumfanyeni jambo hili, tumkateni mashikio, tumfanyeni. Wao ndio wanaona fahari yao, lakini wanayoyafanya wajue kuna na malipo kwa Mungu. Tumeelewana? Kuna na malipo kwa Mungu. Yaani mimi mtu kama ananichukia anichukie tu. Mimi siogopi kuchukiwa. Hata ukinichukia una faida gani kwangu? Mnasaidia nini? Eti ukinichukia una umuhimu gani? Umenizaa? Unaujua uchungu wangu? Siku nilozaliwa ulikuwepo. Sasa unanichukia mimi najali? Sijali kuchukiwa, lakini sitaki maneno. Sitaki kutishiwa amani. Zanzibar nchi yangu, Tanzania nchi yangu, muniache niishi kwa uhuru. Na haki ya kuishi popote ninapopataka mimi mwenyewe. Tumeelewana? Msinifanye kama mhalifu, labda kama vile mtu kaua ama sijui mtu kakabaka. Sitaki, mniache na maisha yangu. Hao viongozi wenu.